Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Time nyingine tena ambao ni muda mzuri zaidi tunakutana hapa kuweza kutizama yale mengi ya kimichezo ambayo tunayo siku hii leo na uweze kuyafahamu pia popote pale ulipo ndani ya Tanzania, sisi tunazikusanya na kuzileta kwako habari zote. Bwana, baada ya kichapo cha mabao matatu Kagera Sugar dhidi ya Simba, lakini siku ya jana pia Kagera Sugar amechezea mabao manne kutoka kwa Azam FC. Kilichofuata ni nini? Kilichofuata ni hiki hapa kwa kocha Mecky Maxime. Yes, ni taarifa kwa umma kutoka klabu ya Kagera Sugar na inasema klabu ya Kagera Sugar imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Mecky Maxime. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Francis Mkanura. Uongozi wa klabu wa Kagera Sugar unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Marwa Chamberi. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Imetolewa na Ibrahim Mohamed, afisa mtendaji mkuu Kagera Sugar Football Clubs. Yes, hicho ndicho ambacho kimefuata baada ya Mecky Maxime kutamba kuwa Benchika hamzidi chochote, lakini kilichokuja kufuata ni kichapo cha mabao matatu na ndicho ambacho kinamtoa Kagera Sugar kupoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi akichezea jumla mabao 7 kutoka kwa Azam 4 kutoka kwa Simba 3. Idadi ya mabao inakuwa ni mabao 7. Hii uongozi umeona isiwe shida, isiwe tabu, basi waweze kutafuta kocha ambaye ataweza kukizi vigezo vya kuifundisha klabu yao ili kusudi isiweze kushuka daraja, kwa sababu iko kwenye hatari ya kupoteza, lakini pia hata kushuka daraja pia, kitu ambacho itakuwa ni hatari zaidi kwa Kagera Sugar. Hivyo umeona Mecky Maxime hatufai, tutafute kocha mwingine. Huenda ikawa ni wazo zuri zaidi kwao, ama inaweza ikawa ni wazo baya zaidi kwao. Let us wait and see, tuone nini ambacho kitakwenda kufanyika kwenye uongozi wa Kagera Sugar. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Mimi nahakikisha na kusogezea habari zangu zote kutokea pande hizi za Mashwishwi TV na kukufikia popote pale ulipo. Asante, uwe na wakati mwema.